Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abikosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym, kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Amma ba'd. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil hadithi ad-du'a'u silahul mu'min. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutujaalia leo tukawa tupo tena katika darasa zetu ambazo ni mwendelezo wa darasa mbalimbali, na leo katika darasa yetu tutaelezea aina tatu za uchawi ambazo ni hatari zaidi kuliko uchawi wa aina nyingine. Mpenzi mtazamaji, tutazungumzia jambo hili la kujua uchawi, lakini uchawi si kitu ambacho kwamba sisi binadamu twatakiwa tuwe tunafanyiana, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndiyo ametudhihirishia ya kwamba uchawi upo na uchawi ulifanyika na watu walipata madhara mbalimbali kutokamana na uchawi. Kutokamana na jambo kama hili, katika ulimwengu mzima watu wanafanyiana uchawi, lengo kuharibiana maisha, lengo kuharibiana maendeleo, lengo kuharibiana faida mbalimbali na neema mbalimbali katika hii dunia. Na tukizungumzia masala ya uchawi, uchawi kilugha unaitwa asihiru. Na ndio maana utaona katika zama za zamani, kwa wale wanaofuatilia historia, wakati Nabii Musa amekwenda kumlingania Firauni, na Firauni alipokutana na Musa, basi Firauni akawaambia, nileteeni mimi wachawi, manake waje wamsaidie katika mambo yake ya uchawi. Na inawezekana kuna watu wengi maisha yao ni mazuri kwa sababu ya uchawi walioufanya, na wengine maisha yao ni mabaya kutokamana na uchawi waliofanyiwa. Sasa ndio tukapenda leo tukuelezee kama kukupa faida, ili ujue namna gani ya kuweza kujipatia shifaa na namna gani ya kujua, kwa sababu matatizo yako mbalimbali. Unaweza ukapata tatizo ukaenda hospitali, kila ukipimwa huonekani matatizo yako, na mpaka unafika wakati mtu unakata tamaa. Lakini usikate tamaa na rehema ya Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye, sisi ni waja wake, na yeye ametupa dawa mbalimbali zinazotokana katika kitabu chake kitukufu. Kwa hiyo ukisikia neno dawa, maana yake kuna maradhi ya hiyo dawa, na Mwenyezi Mungu ametuambia Qur'ani ndiyo shifaa. Maana yake kuna matatizo ambayo hutibika kwa kutumia Qur'ani, hasa masala haya ya uchawi. Sasa hebu leo tunataka kidogo tukufafanulie au tukugusie namna ya uchawi ulivyo katika sampuli. Uchawi umegawanyika makundi mengi sana, lakini kuna ule wenye nguvu na kuna ule ambao ni dhaifu. Sasa leo sisi tutazungumzia uchawi wenye nguvu, ambapo inawezekana wewe ukawa una swali swala tano, lakini bado unarogwa. Na inawezekana wewe unakwenda kanisani usiku na mchana, unaomba, unaombewa, lakini bado uchawi unakudhuru na unakupata.
Sasa unaweza ukajiuliza, kwani mimi nina kasoro gani na hali ya kuwa namuomba Mungu usiku na mchana? Ndugu yangu, uchawi si kitu cha masiara, na uchawi upo ingawa hauonekani. Lakini hapa twaambiwa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema mimi sikuumba majini na watu ila kwa ajili ya ibada au kwa ajili ya kumwabudia Mungu, maana yake ni kwamba sisi watu tumeumbwa na Mungu na majini nao wameumbwa na Mungu, lakini sisi na majini ndiyo baina yetu ndiyo tunafanyiana ubaya au tunafanyiana uchawi. Yaani majini wana uwezo wa kufanyia wewe uchawi na binadamu ana uwezo wa kufanyia wewe uchawi. Sasa lengo sisi ni kumwabudia Mungu, lakini wengine wamekengeuka, ndiyo wanawafanyia wenzao uchawi, wanafanyia wenzao husda. Masihiru, uchawi ni nini? Kwanza takiwa ujue uchawi ni nini. Anasema uchawi ni kitendo cha mtu kumdhuru mtu katika mazingira ambayo ni yasitofahamu au mazingira ya kutatanisha. Yaani wewe unaweza ukajikuta umekaa sehemu, ghafla umeshikwa na baridi, ghafla ukadondoka, ghafla ukawa una wasiwasi, ghafla ukaona kazini hutaki kwenda, ghafla ukaona hata kusimama huwezi. Halafu ukiangalia ni kitu gani kinachokusumbua, pengine umekwenda hospitali, ukenda ukaangalia hali yako, ukaona kabisa kwamba kila kipimo kinaonesha kwamba wewe uko salama, lakini mwili bado unakataa, unakwambia kuna tatizo. Sasa mchawi hutumia kitendo ambacho ni cha kumdhuru mtu katika mazingira yasitofahamu, kama kumtia mtu maradhi. Yaani uchawi ni moja katika njia za kumfanya mtu apatwe na maradhi. Kabla sijataja hizo namna, naeleza tu kwanza madhara yake. Ina maana mtu anapopatwa na tatizo la huo uchawi, inawezekana akakutwa na upofu. Upofu upo, na upofu huo unaweza wewe ukawa unaona miaka yako yote, lakini umepata kazi au umepata ajira au umepandishwa cheo. Katika ile nafasi yako uliyopata, ghafla ukipewa kazi, unakuta macho yako hayaoni, unakuta macho yanazima nuru, manake unaona giza. Lakini ukitumia dawa, ukienda hospitalini kwa ajili ya kutizama macho yako, madaktari wanakwambia macho yako wewe hayana tatizo lolote na wala hayana shida yoyote. Lakini kama unaambiwa macho hayaoni na umeshapimwa, lakini bado shida zinaendelea, sasa hapo unatakiwa uangalie ni kitu gani kilichokupata, kwa sababu haiwezekani wewe huumwi, unaambiwa kabisa huumwi, lakini kumbe tatizo bado unalo. Sasa uchawi unasababisha mtu kuwa kipofu, na uchawi huo upo katika sehemu zetu za pwani. Ukizunguka sehemu mbalimbali, sina haja ya kutaja miji, lakini katika maeneo ya Kiswahili kuna uchawi huo, na uchawi huo watu wanauita kwa jina jingine mwangeni. Ni uchawi ambao ukikupata wewe unakuwa macho yako hayaoni, unakuwa macho yako yanawasha, unakuwa macho yako hayana nuru, pengine macho hayaoni mbali. Sasa ni madhara katika madhara ya uchawi. Ama kichwa pia, wakati mwingine ndugu yangu, unaweza ukaumwa na kichwa, kichwa kikawa kinakugonga sehemu yako ya utosi au sehemu yako ya juu. Ina maana kila unapotaka kulala unakosa usingizi, kila unachowaza hakikai. Unaweza ukaambiwa ni mawazo, na kweli ukapunguza mawazo, au fikira ni nyingi ukapunguza kufikiria vitu, lakini pia bado inabaki kichwa kinakuuma. Pia inawezekana ni uchawi, kwa sababu uchawi pia husababisha mtu kumharibia mambo yake. Pia kuna tatizo jingine la maradhi ya tumbo. Unakuta mtu unaumwa na tumbo sehemu mbalimbali katika mwili wako, kila dawa unayotumia huponi, kila dawa umekwenda kuombewa, umekwenda kuswali, umejifanyia ibada, umetumia kila aina ya dawa, lakini bado ikawa tumbo kwako ni tatizo. Basi pia inawezekana uchawi ukawa umeingia ndani yake. Lakini katika hayo maradhi ya tumbo Wanasema kuna kitu kinaitwa kichomi. Mwingine yeye anaweza kuumwa na tumbo akaona kama kuna kijiti hapa kimekaa upande wake, ima upande wake wa kulia kwenye tumbo au upande wake wa kushoto. Ukienda hospitali ukipigwa zile ultrasound, ima ukiangaliwa katika vitu mbalimbali vya tiba, unaonekana wewe tumbo lako halina tatizo, lakini bado unakuta kuna kichomi ambacho hakisikii dawa. Hilo pia linawezekana ni tatizo. Pia kuna tatizo jingine, moyo kwenda mbio. Hapa tunazungumzia madhara tu ya uchawi. Ule moyo unaokuta wakati mwingine unakwenda mbio kana kwamba kuna tukio kubwa lililokutokea. Unafika wakati huna raha kwenye moyo wako, kitu kidogo unakuwa unaogopa, mpaka mtu anafika sehemu anashindwa kujiamini, anashindwa kupanga mambo yake kwa sababu ya hofu imemjaa. Yaani yeye akisikia mtu anapita tayari hofu imemjaa. Hata kujielezea wakati mwingine mtu anashindwa kwa sababu ya hofu iliyomtawala katika moyo wake, na hii pia nayo husababishwa na mambo ya uchawi. Lakini pia kuna uchawi mwingine ukipigwa nao mtu unakuwa na matatizo ya kusahau sahau. Yaani mtu anakuwa ni mwenye kusahau, mtu anasahau mpaka tarehe yake ya mshahara, mtu anasahau mpaka mtoto wake. Wakati mwingine mtu huumwa na maradhi ya uchawi akawa anasahau kila kitu katika maisha yake. Sasa pia huu nao ni uchawi. Au pia kukuvunjia heshima. Ndugu yangu, unaweza ukafanyiwa jambo wewe la ushirikina ikawa heshima yako imeshuka. Tena wakati mwingine ukajikuta wewe unatukana watu na unadhalilisha watu, lengo ni kushushia wewe heshima yako. Ukawa unajishangaa, mbona mimi nimekuwa nina maneno machafu, mimi nimekuwa nina tabia mbaya, mimi nimekuwa sieleweki, sirudi nyumbani kwa wakati, ibada nimeacha. Basi inawezekana ikawa uchawi umekupata na kuharibia sifa yako. Pia vile vile madhara ya huu uchawi, inawezekana kupoteza heshima katika ndoa yako. Unakuta mtu mwingine yuko sawa katika maumbile yake, lakini akifikia kwenye kutaka kufanya tendo la ndoa na mkewe, basi unakuta ile sehemu yake ya uume inakwenda
Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abicosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym, kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
au utakuta ile sehemu yake ya uume inakwenda, inafika wakati hauhisi raha yoyote, na yule mwanamke ima unayefanya naye lile tendo la ndoa, basi yeye pia anajikuta anasikia maumivu. Lakini haya yote yanasababishwa pia na maswala ya uchawi. Unaweza ukaenda hospitali, kila ukipima unaonekana wewe ni mzima, lakini ukitaka kujaribu kufanya tendo la ndoa unakuta aibu unayoipata ni kubwa na unashindwa namna gani ya kuweza kujisaidia. Bali wengine hufika wakatumia dawa mbalimbali, kama dawa zilizoingia sasa hivi wanaziita sijui dawa za mkongo, sijui mti gani, sijui mti gani. Huko ni kujiumiza tu. Inawezekana kuna kitu kidogo ambacho wewe kinakusababisha unakutana na maradhi hayo. Ukijiangalia wakati kabla hujaoa wewe ulikuwa ni mzima kabisa, lakini unafika wakati unaoa unakuta ule ume wako haufanyi kazi. Sasa usije ukatumia madawa yakakuharibu sehemu yako, hali ya kuwa kumbe kinachotakiwa pale ni kufanyiwa tiba kutokamana na sihiri uliyoipata. Na kuendelea huko kote kunaweza pia kukaharibu heshima ya kazini kwako. Kila unapoenda kazini, wewe unakutwa ni mtu mwenye makosa, ni mtu ambaye umekosa kuonekana katika mazingira ya utendaji kazi. Na hata ikitokea kule kazini kuna mtu anataka kupunguzwa, basi wewe unapunguzwa, au kuna mtu anatakiwa afukuzwe kazi, basi ile bahati ya kufukuzwa kazi unaipata wewe. Na hii ni kwa sababu ya ushirikina au uchawi unaompata mtu. Pia wakati mwingine unaweza wewe ukawa una dili lako la pesa au una dili lako la mafanikio Au una dili lako la kupata faida, basi unakuta ile dili la kupata pesa, ghafla unakuta ile dili imeondoka, au umepata nafasi ya kupata kazi sehemu nyingine yenye faida, basi unakuta ile siku unakwenda na lile jambo linaharibika pasi na wewe mwenyewe kutarajia. Na utawakuta kuna watu wengi sana ambao wamesoma na wana digrii zao na wana CV zao, na kuna watu wamesoma na wao, lakini wale wenzao wote wamepata ajira, wamepata kazi, wamepata maendeleo, ila wewe unakuta vyeti vinaozea ndani. Kila unapokwenda kutafuta kazi, kazi hupati. Kila unapokwenda kutafuta kazi unakuta wewe hupati nafasi ya kazi, na hali ya kuwa hao uliosoma nao wao wamepata maendeleo na kupata kazi. Kwa hiyo wakati mwingine pia inategemea uchawi umechukua nafasi gani katika maisha yako wewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi watu kutumia mambo ya kichawi kuwa ni kuwaharibia wenzetu. Uchawi umekatazwa kwa sababu uchawi unaweza kumharibia mtu maisha yake. Kwa hiyo tulikuwa tunaeleza tu uchache wa matatizo au madhara yanayotokamana na uchawi. Sasa je, hizo namna aina tatu za uchawi ambazo ni hatari zaidi kuliko uchawi wa aina yoyote. Hizo aina tatu, kwanza Mwenyezi Mungu pale aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba Mwenyezi Mungu asema sikuumba majini na watu, kwamba hao majini wapo na binadamu wapo. Sasa katika masala haya ya uchawi, uchawi namba moja katika huo uchawi wa aina tatu, uchawi wa kwanza ambao ni hatari kuliko wote, asihrul jinnu, ni uchawi wa jini. Ndugu yangu, kama majini humjui, basi Mwenyezi Mungu jini amemzungumzia kwa namna mbalimbali, kwamba jini ana uwezo wa kukuona wewe popote ulipo, na jini ana uwezo wa kukuingia wewe kwenye mwili wako na akafanya chochote kile. Ndio maana tukaambiwa hata tunapoweza kupiga ile miayo tuweke mikono yetu kwenye midomo, kwa sababu wale mashaitani wa kijini huwa wanaingia wanakwenda kukuchafua tumbo lako. Sasa uchawi namba mbili ni uchawi wa alkitabu, mtu anayetumia kitabu. Huu ndio uchawi namba mbili. Uchawi namba tatu ni uchawi tu wa kawaida ambao watu mbalimbali wanao, kama kuharibiana biashara, kurogana rogana, ili mradi mtu akuone wewe ukiharibu mambo yako. Sasa huu uchawi wa jini ni uchawi ambao kwamba una mambo makubwa sana. Anasema amma sihrul jinnu yadhau wa yahmilu wa yursilu ilaihi, ni uchawi ambao jini anautengeneza yeye mwenyewe. Yule jini anatengeneza yeye mwenyewe, na jini tujue yeye ameumbwa kwa moto, ina maana ni kama upepo tu fulani, ukikupitia una uwezo wa kukudhuru. Kwa hiyo ule uchawi wa kwanza ni wa jini. Jini anachukua uchawi ule na anautengeneza kwa namna anavyojua, kisha anaubeba yule jini uchawi huo, wa yursilu ilaihi, kisha anakwenda kumpiga nao au kumwangushia yule aliyemuhitajia kumwangushia. Ndio utaona mtu yuko Marekani lakini matatizo yanatokea kwao Afrika. Utakuta mtu yuko sehemu ya mbali sana lakini bado anafanyiwa jambo la ushirikina. Maana yake jini anachukua uchawi ule, anaubeba yeye mwenyewe, kisha anakuja kukutumia wewe na kupatwa na matatizo. Na hii ilishawahi kutokea wakati mmoja, kulikuwa na katika hivi viwanda vya sukari hivi, kuna zamani watu walikuwa wameajiriwa ambao hawakuwa na elimu kubwa kama sasa hivi. Sasa wenyewe wakasema katika kile kiwanda cha sukari, kwa sababu sasa hivi Ulimwengu ni wa utandawazi, lazima watafutwe wasomi ambao wataendesha mashine zile ili ile sukari ipate kuuzika kwa wingi. Ndipo wenyewe wakapanga mpango, wakasema bwana, tumtafute mzungu ambaye yeye ana CV kubwa ili tumweke kiongozi katika mtambo huu. Sasa bahati mbaya, katika kile kiwanda, yule muongozaji wa ile mitambo ya kuzalisha sukari, yeye alikuwa umri wake umeshakwenda na hakuwa na vyeti vinavyomruhusu kwa miaka hii ya sasa hivi kuwa yeye aongoze. Basi akaletwa kijana wa kizungu, ikawa yule kijana anaelekeza anaelekeza, lakini yule bwana akakasirika, akasema haiwezekani mimi niwe msaidizi wake wakati mimi nimefanya kazi hii kwa muda mrefu. Wale matajiri wakamwambia sawa, lakini wewe taaluma yako ni ndogo. Ikawa mabishano pale yamezidi. Mwisho wa siku yule bwana akasema mimi sitokubali, na hakuridhia. Basi ikawa yule mzungu kila anapotaka kufanya ile kazi anakuta macho yake hayaoni. Mzungu akapata tabu sana. Kumbe yule bwana amemfanyia sihiri mwenzie, ndo hii sihiri tuloizungumzia mwanzo. Sasa mzungu ikawa yeye haoni, ikabidi akapelekwa mahospitali, kila akipimwa anaonekana macho yake yako sawa, lakini akiingia katika kazi bali anasinzia na macho huwa hayaoni. Ikabidi mzungu yule akaamua kuondoka baada ya kuona matatizo yale yamekuwa makubwa. Sasa inawezekana hata wewe kwenye kazi umefanya kazi miaka miaka, lakini cheo hupandishwi. Wenzako wakiomba likizo anapewa, wewe ukiomba likizo unaambiwa kwamba sasa hivi kampuni haina pesa. Sasa inawezekana ikawa uchawi huu wewe umekupata. Kwa hiyo jini anapochukua ule uchawi, anapompelekea muhusika, anasema wayaskutu man yahdhuruhu, huwa anaanguka yule aliyopatiwa uchawi ule. Ndio leo utaona mtu ghafla ukaambiwa, bwana, mtoto wako amedondoka shuleni. Ukiangalia kilichomdondosha hukioni. Mtoto ameenda shule akiwa mzima, anarudishwa nyumbani akiwa amebeba au kuzimia. Na wakati mwingine unaweza ukaona mtu amedondoka chooni, na kule chooni sisi tunaambiwa kuna majini, na hao majini wapo chooni. Ndio maana tuambiwa tukiingia chooni sisi tuingie na dua. Sasa kule chooni unakuta mtu anaingia anadondoka, akisha kudondoka moja kwa moja, hata kama hakuvunja kiungo chochote, lakini utakuta mtu amestroke. Na hii stroke pia inasababishwa na majini, na unaweza ukapelekwa hospitali hali ya kuwa umestroke, lakini au kuparalaizi, ikawa kule hospitali wanakuambia wewe hakuna tatizo lolote, lakini bado mwili umestroke. Haya ni mambo ya majini ambayo wao wanatengeneza uchawi huo, kisha wanakuja kukudhuru. Na wala tusiseme kwamba kuparalaizi au kustroke ni jambo la matajiri. Sasa hivi hata maskini pia wanaparalaizi. Utakuta mtu ameishi maisha yake yote, lakini ikatokea sababu ndogo tu akaja akastroke. Au na mtu anapopata na hii stroke, mara nyingi majini hawa wanakaa katika upande, ima wa upande wako wa kulia, wakawa wameuzeesha, au ule upande ukawa wameukosesha nguvu kwenye mkono na kwenye mguu, ikabidi au wengine wanapata stroke kwa upande wa kulia. Na haya ni mambo ya kimajini. Kwa hiyo ukitibiwa, si mbaya kwenda kutibiwa hospitalini, lakini kama umeangaliwa hakuna tatizo, basi inawezekana majini hawa ndiyo wamekuja kukutia tatizo hilo, kwa sababu majini wanao uwezo na majini wanaishi miaka mingi. Majini wanaishi miaka dahari na dahari kuliko sisi binadamu. Sisi binadamu tumekwenda sana, umri wetu pengine ni miaka 100, hakuna mtu anayekuhitaji tena, lakini wao majini miaka 500, 600, na wanaishi na nguvu wanakuwa wanazo. Kwa hiyo huo ndio uchawi namba moja wa mtu kufanyiwa ubaya na jini. Ama tukiingia kwenye uchawi namba 2, huu asihrul kitabu, ni uchawi wa kutumia kitabu. Na ndio maana wakati mwingine unaweza wewe ukawa kwako asubuhi umeamka ukamuona njiwa. Huu ni uchawi wa matarasimu. Manake mtu anaandika matarasimu yake, kisha matarasimu hayo anatiania kwako wewe, Ima atachukua kucha zako wewe. Ndio maana unaambiwa ukikata kucha zako, ukinyoa nywele zako, hakikisha unaziweka sehemu salama. La, hata nguo za ndani mtu unapofua usianike nje. Mtu anaweza akachukua uzi tu katika
Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abicosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym, kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
uzi ule akenda akaufanyia ubaya, au akachukua nywele akenda akazifanyia ubaya, na ukajikuta wewe kila siku unaumwa na kichwa. Kila unapotaka kwenda kazini kichwa kinakuuma. Maana yake wachawi au mwenye kitabu huyu amefanya jambo kama hilo. Yani uchawi wa kitabu ndio uchawi namba 2, ni uchawi ambao ni uchawi wa matarasimu. Hata wakati mwingine unaweza ukaamka asubuhi ukamkuta njiwa. Njiwa yule ukimwangalia kwenye miguu yake amefungwa kikaratasi, pengine kikaratasi hicho ukikifungua ukikisoma utakuta maneno yasiyoeleweka. Sasa unapokwenda kwa mtu kama huyu kwenda kukufanyia tiba, yeye atakuzidishia matatizo. Na ukimwona mtu anakuambia nitajie jina la mamako mzazi, sijui nitajie jina la ukoo wako, maana alafu pia anaandika maneno yasiyoeleweka, basi jua huyu mtu ni moja katika wachawi. Kwa sababu twaambiwa hawa watu wanaotumia kitabu wengi wanatumia vitabu kwa ajili ya kuumiza watu, wanatumia saatul habari, yani mtu kujua habari, kujua taarifa zako. Na hawa pia wana munasaba na hawa majini, kwa sababu mtu yoyote, mtu anarogeka hata awe vipi, hata wewe mwanachuoni gani, uwe wewe unaswali msikiti ule wa Maka unakwenda kusujudu pale kwenye Alkaaba, basi kurogwa unarogeka. Alirogwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka zikashuka aya, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nasi, malikin nasi. Hizo ni aya zimeshuka. Manake mtume anaambiwa ajikinge na hivyo vitu, kwa sababu yeye mwenyewe habari ilikuja kwamba aliwahi kufanyiwa mambo kama hayo. Sasa ikiwa mtume amefanyiwa hivyo, wewe usifanyiwe hivyo ni kama nani? Au wewe usifanyiwe uchawi huo ni kama nani? Sasa kuna mambo ya kufanya. Kwa hiyo hawa wenye kitabu huwa wana watu katika majini wanaowatumia. Kwa mfano, mtu yoyote anapozaliwa, tuna shetani mmoja wa kijini anaitwa Karini. Huyu Karini kazi yake kubwa yeye ni kukaa na wewe, yani tangu unazaliwa mpaka mwisho wa kuingia kaburini kwako. Na ndio maana ukienda kwa mganga yoyote wa kichawi, ana kitu cha kwanza anaweza akakwambia maisha yako yote, wewe uko hivi, wewe uko hivi, wewe uko hivi. Sasa mtu huyu akishakukueleza mambo kama hayo, maana yake yeye ana mkataba na wale majini, na ana uwezo mtu kama huyo wewe kukuzidishia maradhi au kukuchukua nyota zako au kuchukua kheri zako. Ikafika wakati baada ya kukuponesha akakupa wewe matatizo, kwa sababu bado ana mawasiliano na wale watu wanaotumia kitabu wenzao, au pengine mtu amekupiga wewe kupitia mganga fulani, na yule mganga akawa anajua kwamba huyu mwenzangu nampiga, lakini atakwenda kutengenezwa na mtu fulani. Kwa hiyo wanaambizana. Sasa na haya mambo ya kitabu, utakuta wakati mwingine umeenda nyumbani kwako kwa furaha, lakini ukifika mara utasikia magomvi, mara utafikia shida, mara utasikia maneno maneno yasiyoeleweka. Maana yake hapo umefanyiwa uchawi, na huu uchawi wa kitabu ni uchawi ambao mara nyingi unaenda na masaa maalumu na matarasimu mbalimbali. Mtu ana uwezo wa kukufungia tarasimu kwenye mti wewe, na huu ndio uchawi mbaya pia. Ukakuta wewe kazi yako ni kusafiri safiri tu, mara unakwenda huku, mara unarudi huku, mara ukai hapa. Yani mtu anakutesa kwenye hii dunia kwa sababu ya uchawi huu aliokuwa nao. Inafika wakati mtu kila unapotaka kusoma shule, mara kichwa kinauma, mara usingizi. Yani sababu za kukunyima wewe raha katika maisha yako zinakosekana kwa sababu ya mtu anayetumia uchawi wa kitabu. Lakini pia kuna sihiru nasu, uchawi wa mtu. Manake kuna watu wao uchawi wao wanakwenda kununua, ndio utakuta mtu yeye, na uchawi huu mara nyingi unategemea, ima inawezekana ukawa ni uchawi wa tunguri. Kuna vitu vinaitwa vibuyu.
Vile vibuyu huwa vina siri wenyewe wameviweka, na hawa watu mara nyingi ndo wanakuwa wanga, na mara nyingi watu kama hawa wakiwa wachawi wanafanya mambo ima ya kuweza kumuua mtu, na inafikia wakati wenyewe wanatengeneza madawa ambayo madawa hayo sio ya kisuna, ambayo madawa hayo sio yale madawa yenye kufanya mtu apone, bali ni madawa yenye kufanya mtu aharibikiwe. Kwa mfano, watu kama hawa wana unga wao mmoja wanauita unga wa usembe. Ndugu yangu unayeniangalia hapa, hawa wana kitu kinaitwa unga wa usembe. Unga wa usembe, wachawi kama hawa katika watu wanaotumia unga ule, wewe ukielezwa habari zake utashangaa sana. Wanasema unga ule ni unga ambao kwamba unatengenezwa katika sehemu za kishirikina, ima makaburini, ima sehemu zenye miti mikubwa, ima sehemu ambazo si rafiki kwa watu. Hawa wanakwenda sehemu ya mtu anapokuwa amejifungua. Manake hawa wachawi katika watu, uchawi huu wanaotumia watu, watu wanakwenda kumfuatilia mtu mjamzito. Mjamzito anafuatiliwa mpaka siku yake ya kujifungua, na hawa wachawi hawa wanatumia majini kuwa ndio watumwa wao. Wanakwenda wanamsubiri mtu akijifungua, yule mtoto wanamminya, wanammaliza. Ndio ukakuta mtu amejifungua, mara mtoto amekufa kwa kadari ya Allah. Lakini na wao pia hawa wana nguvu ambayo Mungu amewapa, na ndio maana utakuta wewe unaswali lakini pia unarogwa, unakwenda kanisani lakini pia unarogwa, kwa sababu hawa Mungu kuna nguvu amewapa. Sasa wewe kama hautumii maombi, kama hautumii visomo mbalimbali, kama hautumii dua mbalimbali ambazo ni katika ruqya, basi hawa wana nguvu ya kukufanya wewe chochote. Ndio unakuta mtu umelala usiku, umelala na nywele zako, asubuhi unakuta nywele zimenyolewa. Hawa ni wachawi wamekuzidi. Au utakuta mtu umekaa vizuri, lakini asubuhi ukiamka umepakwa chale, umechanjwa chanjwa mwili mzima, na aliyekuchanja umjui. Hawa ni wachawi wamekuzidi. Sasa hawa wanakwenda, mtu wanamvizia akiwa anajifungua ule mtoto, wanakwenda wanambana ule mtoto, wanamuua. Wakisha kumuua mtoto yule wanamchukua. Wewe unapokwenda kuzika unaweza ukaona kama umezika mtu, kumbe umezika mgomba. Angalia wachawi hawa, ndio maana Mwenyezi Mungu wachawi akawalaani. Na hawa wachawi wanachukua mtoto yule akiwa amekufa, wanampeleka huko uchawini. Wakifika uchawini huko, mtoto huyo wanamtia kwenye kinu, kisha wanamtwanga akiwa amekufa, alafu wanamuweka kwenye ungo na wanamuweka kwenye jua. Basi akisha kukauka, kisha wanamtwanga tena. Ule unga wanaomtwangia twangia nao unaotoka kwenye kutwangiwa ndiyo unakuwa ni ule usembe, unga wa kishirikina. Sasa kwa hiyo yatakiwa kwanza uelewe kwamba haya matatizo yapo, na najua kuna baadhi ya watu wengi sana wamekata tamaa, lakini usikate tamaa na rehma ya Mungu, kwa sababu hakuna maradhi ila isipokuwa yana dawa yake. Na maradhi ya kichawi na maradhi ya sihiri, basi Mwenyezi Mungu ndio anayaponesha, na yeye Mwenyezi Mungu sisi ameshatueleza katika sehemu mbalimbali ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhannasu qad ja'atkum mau'idha min rabbikum wa shifa'u lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lilmu'minina, kwamba enyi watu yamekujilieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu na pozo la dawa, kwamba hiyo Qur'ani ndiyo pozo la dawa ya matatizo yote. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, leo tulikuwa tunakueleza machache katika matatizo kama haya, na kama matatizo haya unayo, tafadhali usikate tamaa, usijione wewe labda umehangaika kwa watu wengi, umezunguka kwa waganga wengi, umezunguka kuombewa ombewa kwa watu wengi, lakini hujapata mafanikio. Na hii inaonekana kwamba ukiwa umerogwa na jini, basi kuna njia za kuondolewa uchawi huo, na ikiwa umerogwa kwa kitabu au umefanyiwa uchawi wa kitabu, pia kuna njia za kuondoa matatizo hayo kwa njia ya kitabu. Lakini pia kama umefanyiwa uchawi huu wa kawaida, pia kuna njia ya kuondoa matatizo hayo.
Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi mtazamaji, mimi kwa leo nitaishia hapa na tutakuja kuendelea na darasa yetu ya kuelezana matatizo mbalimbali yanayotupata katika maisha yetu. Kama matatizo hayo unayo, jiangalie, jichunguze, jitathmini, jiweke katika mazingira ya kuweza kupata shifaa. Wa ila huna ntahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abicosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.